Ili wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha alama ya kengele. Asante.
Yes, karibu sana katika habari za kimichezo, karibu sana. Hizi ni habari za kispoti. Hii ni PlanetFive Radio. Draw ya kombe la shirikisho imepangwa nchini Misri ambapo wawakilishi kwenye anga hilo kutoka Tanzania ni Simba ambayo inanolewa na kocha mkuu Fadlu Davids, na Simba imepangwa kundi A, na before Simba ilikuwa katika poti ya kwanza, poti ambayo ilikuwa imebeba timu ya Zamalek, RS Berkane, Simba, USM Alger ambazo hizi hazitakutana kwa pamoja kwenye makundi. Na katika poti ya pili ilikuwa imebeba ASEC Mimosas, Stade Malien, Al Masry na CS Sfaxien. Poti namba 3 ilikuwa na Enyimba, ASC Jaraaf ambazo hizi pia hazitakutana katika hatua ya makundi. Yes, na haya ndio makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kundi A kuna klabu ya soka ya Simba kutoka Tanzania, CS Sfaxien kutoka Tunisia, CS Constantine kutoka Algeria, alafu kuna Bravos do Maquis kutoka Angola. Kundi B kuna RS Berkane kutoka Morocco, Stade Malien kutoka Mali, alafu kuna Stellenbosch kutoka South Africa, CD Luanda kutoka Angola. Kundi C kuna USM Alger kutoka Algeria, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, ASC Jaraaf kutoka Senegal, Orapa United kutoka Botswana, huku kundi D likiwa limebeba timu ya Zamalek kutoka Misri, Al Masry kutoka Misri, Enyimba kutoka Nigeria, halafu kuna Black Bulls kutoka Mozambiki. Na haya ndio makundi ambayo yametangazwa na CAF kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni PlanetFive Radio, endelea kufuatilia updates za kimichezo. Mimi ni Dio Pera ambaye nakuletea updates hizi. Unaweza ukaendelea kunifuata katika mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, pia katika mtandao wa X kupitia Dio Pera CC. Planet 5.